Imesimama ni shujaa katika ufalme wa Bwana siku ya leo. Maya Bwana Yesu apandisha Abrahamu. Na mfyatua teke aliyoingia kwenye maisha yako siku ya leo. Ili kwamba kuiba baraka zako, anapigwa teke na Roho Mtakatifu siku ya leo. Kuna watu vinakagua vitu hapa ndani. Kaya barabasata. Hakika hapana uganga juu ya Paulo. Paulo mtume Paulo yupi? Utaweke ndani mwenyewe mara pale. Hakika hapana uganga wala ushawishi. Aya barabasata. Ifike mahali watu wakiri na kwamba hakika hapana nguvu ya giza juu ya maisha yako ambayo imefanya. Naongea na watu hapa ndani. Hakuna uchawi juu yako ambao wamefanya ukafanikiwa. Ni saa ipi utakayekiri, ni saa ambayo utajitambua kwenye ufalme wa Bwana ya kwamba wewe ni nani katika ufalme wa Bwana. Watu wengi hawajitambui ndani ya Ukristo, hawajitambui kwenye Ukristo, miaka yote kwenye ulokole, lakini bado tunatoka knockout. Shida hiyo kwa sababu gani? Hatujajitambua kwamba tunatakiwa tufanye nini katika ufalme wa Bwana. Uko kanisani? Ufalme wa Bwana ama baraka za Bwana zikiingia mahali kwenye maisha mtu aliyokuwa tasa anapakata, aliyokuwa ombaomba anasaidia wengine, aliyokuwa hana macho mawili ya kuona anaona sawa sawa, aliyokuwa amekataliwa na wachumba anatangaza ndoa kanisani, tena tunaifunga mchana kweupe baada ya baraka za Bwana kuingia ndani ya maisha mtu huyo. Ningesikia amina za vijana ni kupanda kuwewa hapo. Napenda kudanga au inakuaje? Kwenye ndoa shangilia, maana ndio ndio uzima wako mara paa. Kwanza kwa baba mimi sioi kwanza, nipo kwanza. Kama upo unasubiria nini? Umri umefika. Kama ni nyumba ulitafuta miaka mingi iliyopita hujajenga mpaka leo. Hiyo miaka 5 ambayo utajenga nyumba sahau. Mlete kwanza ubavu akae pale ndani. Ubavu akisha hapo unasema swadakta, Bwana yupo pamoja na mimi. Hivi naongea na vijana wenye akili hapa ndani. Unakagua unachagua chagua sana, unakagua nini huko? Mimi na basi macho yenyewe wala hayaoni. Anaona marengerenge tu kila wakati. Hebu sio tuliza macho. Ametuliza macho. Usipotuliza macho utakuja kuwadubuana katika maisha yako. Lakini ukituliza macho vizuri, apataye mke amepata apate nini? Kitu chema tena apata nini? Apata kibali machoni kwa Bwana. Hivi kuna mabinti hapo wanaweza kutoa vibali kwa watu hapa ndani? Ni wanangu wangapi hapa ambao wanao vibali vya Bwana wakija kwenye ndoa zao? Angalau mimi nitakuja kwenye harusi zenu ambao mmenielewa vizuri, nitakuja. Niombeni uzima na mimi naombea uzima. Nitaingia kwenye ukumbi na nitambulisha pale na salimia pale. Kana basata na moja. Aya basata. Mungu ni mwaminifu sana. Baraka za Bwana hazichangamani na huzuni katika maisha yetu. Baraka za Bwana huleta furaha katika maisha. Baraka za Bwana huleta faraja katika maisha. Baraka za Bwana huleta amani katika maisha. Baraka za Bwana huleta majibu katika maisha. Baraka za Bwana, baraka za Bwana zikikaa mahali kwenye magonjwa, yale magonjwa yanaaga, yanakimbia katika maisha ya mtu yule, kwa maana baraka za Bwana zimetua mahala pale. Na shida baraka kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Ulipopungukiwa baraka zije juu yako asubuhi ya leo. Zije juu ya uzao wako kwa moto wa Bwana, juu ya kazi yako kwa moto wa Bwana, juu ya ndoa kwa moto wa Bwana. Zile baraka za Bwana zije juu ya maisha yako asubuhi ya leo. Baraka za Bwana. Mimi natembea nimesema mimi ni bonge moja la tajiri katika ufalme wa Bwana. Subiria. Si umegoma kuniwekea mafuta leo? Subiria kesho. Umegoma.
Hakuwahi kusapoti haya na kutajiri katika ufalme wa Bwana. Hivi naongea na matajiri hapa.